Yes, mambo vipi mtazamaji wa Basic Super TV? Kikubwa usisahau kusubscribe, like na kucomment na kuweka alama notification on ili wa kwanza kupata taarifa zetu pindi ambapo tunakuwa tunaziweka. Sasa nikufahamishe kuhusiana na habari ambayo tuko nayo mpaka hivi sasa ni kuhusiana na shirikisho la soka duniani FIFA ambalo limetoa waraka likithibitisha kwamba klabu ya Bencham United ambayo alikuwa anacheza mchezaji Okra Magic ambaye alisajiliwa na klabu ya wananchi Young Africans kutoka ndani ya klabu ya Bencham. Sasa walikuwa na kesi kati ya Bencham United dhidi ya Young Africans na huku madai yakiwa ni kwamba Augustine Okra kuweza kulipwa stahiki zake ambazo ilipaswa kwenda kwenye klabu ya Bencham United. Sasa Bencham wao wakaamua kuishtaki Young Africans kwenda kuishtaki FIFA. Sasa FIFA wakatoa taarifa ya kwamba Bencham wameshinda kesi hiyo na Young Africans wanapaswa kulipa dola 80,000 ambazo ni sawa na yani shilingi milioni 209,676,2999.20 kwa Bencham United kwa ajili ya Augustine Okra. Sasa hiki ndicho ambacho kinaendelea kwa ajili ya Yanga. Maneno haya si mageni jijini, ila kwa wageni wa jiji kupewa adhabu ya kufungiwa, lakini pia kupewa adhabu ya kutozwa kiasi cha pesa kama hivi kwa klabu ya Young Africans si mageni, lakini pia si ngeni kwa Yanga, lakini kwa kile ambacho kinaendelea kuajiri Yanga, lakini pia masakata ambayo yanaendelea kuwakumba kutokana na kile ambacho kinashindwa kumalizika, kwa maana ya kuweza kumaliziana ama kuweza kumalizana vizuri na wachezaji wao ambao wanakuwa wanawatumikia, kwa maana ya Augustine Okra ambaye alikuwa anawatumikia wananchi, lakini alipokuwa ameondoka kuna baadhi ya stahiki zake ambazo anadai kwamba hakuweza kupewa ama hakuweza kutimiziwa, na hivyo akaweza kuwashtaki Young Africans, lakini pia timu yake United ambayo ilikuwa imetokea haikuweza kupewa pesa hizo. Kwa hiyo Young Africans sasa wanafungiwa na wanapaswa kulipa kiasi hicho cha pesa ama wanapaswa kulipa hizo pesa ambazo wanadaiwa ili waweze kufunguliwa na FIFA. Lakini FIFA pia wanawataka TFF kuweza kuwafungia pia kwa maana licha kwamba wanafungiwa kimataifa, lakini pia wanapaswa kufungia katika mipaka ya Tanzania, kwa maana ya kwamba tukiwa tunaelekea kwenye dirisha dogo la usajili, kwa maana Young Africans hawatakuwa na nafasi ya kuweza kusajili sio kimataifa tu peke yake, lakini pia hata ndani pia hawataruhusiwa kusajili mpaka waweze kulipa kiasi hicho cha pesa, ndipo ambapo watafunguliwa na FIFA, lakini pia watafunguliwa pia na TFF kwa ajili ya kuweza kusajili, lakini pia kuboresha kikosi chao, lakini pia kuboresha kwa ajili ya kujiandaa msimu kuweza kumaliza vizuri. Na hicho ndicho ambacho kimeweza kujiri ndani ya klabu ya wananchi Young Africans wakiwa wako nchini Algeria, wakijiandaa na mchezo wao wa kimataifa wa klabu bingwa barani Afrika dhidi ya MC Alger, na taarifa hii inawakutia huko huko wakirudi wanajiandaa namna ya kulipa deni hili, lakini pia wanajiandaa na yale mengi ambayo yanawakumba hususan katika kuendelea kutetea ubingwa pia wa ligi kuu soka Tanzania bara, lakini pia kuendelea kujiandaa kukamilisha michezo ambayo imesalia katika klabu bingwa barani Afrika, katika kukamilisha yale mengi ambayo wamejiandaa nayo vijana wa Engineer Hersi Said. See you next time.
Subscribe for Basic Super TV, like for Basic Super, share and comment.